Na mbele za mkutano huu ili kumuunganisha ndugu Joseph na Dorcas katika ndoa yao takatifu ambayo Mwenyezi Mungu alianzisha katika bustani ya Edeni. Na hivyo katika mpango wa madhubuti leo tunashuhudia binti Dorika na Joseph wakihitaji kuungana kihalali katika ndoa yao ili wadumu kuwa pamoja kama mke na mume. Na hivyo basi, kwa sababu hiyo Mungu alikusudia na mpango huo ukatimizwa pale bustanini Edeni. Na kwa sababu hiyo ndoa ni jambo lenye heshima sana alilolianzisha Mungu, na ndiyo sababu jambo hili lapaswa liheshimiwe na watu wote. Haleluya! Kwa kuwa ni mpango madhubuti wa Mungu kwa ajili ya wanandoa, na Kristo mwenyewe aliheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza aliyoufanya katika mji wa Kana ya Galilaya. Mtume Paulo naye akasema, ndoa haina budi kuheshimiwa na watu wote na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Kristo. Kwa hali hiyo, isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa wala kwa haraka ama kwa udhinifu na washerati, bali kwa heshima na kicho mbele za Mungu. Na ikumbuke ya kwamba ndoa imewekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana kwa hali zote. Haleluya! Kwa jinsi hiyo, ikiwa kuna mtu yoyote atakayeweza kuonyesha sababu yoyote ya msingi ili nisiwaunganishe kihalali katika ndoa, na aseme sasa. Tunapoingia katika huduma hii muhimu ya ndoa, je, kuna mtu yoyote aliye na sababu ya msingi ama aliye na kipingamizi pengine halali ambacho kitalifanya nisiwaunganishe kihalali katika ndoa ndugu Josefu na binti Dorcas? Tainua mkono wako kama una sababu. Mzee utasimama, angalia pia kama kuna pingamizi. Tusubiri kidogo tuwasikilize hao watu. Basi mzee anasema hakuna. Nami kama msajili wa ndoa hii ninaomba niseme nyamazeni milele. Kwa hivyo kuanzia sasa hauna sababu yoyote kutoa taarifa yoyote kati ya wanandoa wawili.